We omba tu, we omba tu. Kamwambia mwanangu, mimi ninaomba. Kwa hiyo anapofaulu anasema si nguvu zangu, si kujua kwangu, ni maombi ya Baba. Na anaamini ya kwamba ijapo niko mahali nilipo, ni maombi yako.
Amen. Amen. Amen.
Umenitoa mbali. Lakini kuna viwango vya wana wanasema kwa nguvu zake, kwa kujua kwake. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu Kristo makofi.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Amen.
Oh, unyenyekevu utasababisha watu wa kuheshimu. Hautaomba heshima, lakini heshima inakufuata. Ndio kwa maana Suleiman alikuwa mnyenyekevu, hakujiinua hata baba yangu haiko, alizidi kubaki nyuma na kuonesha baba umbrella, kwa sababu baba alipigwa mvita, lakini leo mimi ninapita na amani.
Amen.
Unaweza kuwa hapa unasema vita baba yangu alipitia kwa huduma, mimi sitaipitia kwa sababu yeye ameshamaliza yote. Mimi nikifanya huduma direct ninaendelea, direct ninaendelea kwa sababu baba yangu alipitia.
Amen. Amen. Amen.
Amini hivyo, ndiyo maombi yako.
Amen.
Si kunyabudu, unatambua Mungu neema aliachia ndani.
Amen.
Usipotambua neema, never, hakuna mahali unaenda.
Kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu,
Mimi ni mtoto tu,
sijui jinsi inavyopasa kutoka wala kuingia.
nitaanzia wapi? Kwa sababu haleluya, nitaanzia wapi?
Amen.
Lakini kwa neema kupitia baba yangu leo na mimi ninaitwa ufalme.
Amen.
Leo na mimi watu wananisikia. Leo na mimi watu wananisujudia.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu tu ya baba.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wake waliowachagua watu wengi wasioweza kuhesabika wala kufahamiwa idadi yao. Kwa kuwa ni wengi, kwa maana hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Hekima. Wakati unapokuwa na roho wa Bwana anakupa hekima, ni kwa ajili ya kusaidia watu, kuokoa watu. Baada ya pale ndio wakamletea watu wawili, wanawake wawili. Usiku mmoja amelalia mwingine, ameua wake, amebadilisha. Lakini siku ya leo katika madhabahu haya ninainua mkono wangu, ninaweka juu.
Amen.
Yeyote alibadilisha maisha yako, hukumu wa Bwana uko juu ya maisha yake.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Abadilishe, arejeshe kilicho chako, waachilie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kilichokufa waachilie, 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 kiingie kwa kambi yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kilicho chako waachilie, waachilie, waachilie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna maisha ya watu wengi imekufa, walibadilisha usiku. Mara ngapi uliomba usiku? Kwa sababu usiku tunachoka kabisa, usiku tunachoka. Unaweza kuwa na moyo wa kuomba, lakini mwili unaomba usingizi, unaomba kupumzika, lakini moyo hauna nguvu kwa sababu mwili umelemewa. Ndipo shetani mjaribu anakuja kukujaribu kidogo. Acha ataona, na anakuja tu na mkono, ataona, ataona, ataona. Anakuvinya kwa shingo, unastuka. Wamesha kuvinya na ameenda, ndio umestuka.
Ameona nimesha vinya, amekujaribu, amekuja na magonjwa, amekuja na shindano, amekuja na shindano, pup, amekudunga kabisa. Wewe ulikuona kama wewe ni mgonjwa, umeenda hospitali wamekudunga shindano, unasema hey, shindano imenidunga, nilikuwa mgonjwa, na unabaki na magonjwa kwa mwili. Unaona sherehe, chakula unakula, unakula asubuhi tumbo inaanza kuuma, kichwa inaanza, kwa sababu ulikula. Alipokula kuja kujaribu, kwa sababu maombi haikukuwa kwako. Kisha unabaki na jina ni magonjwa yangu. Mimi sina na magonjwa yangu, mimi niko na Yesu Kristo wangu.
Amen.
Niko na nani? Na Yesu. Unapoita jina lake, neema inakushukia, neema inakugusa, neema inakutendea, neema inakupigania.
Amen. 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 Amen.
Chochote walibadilisha kupitia usiku kwa maombi yao, kwa mipango yao, ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Amen.
Jumapili ndipo nitamalizia mjumbe huu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu na makofi mazuri.
Amen.
Vigeregere kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Kwa hiyo unapopigwa mvita usilie. Wewe si wa kwanza kupigwa mvita kwa shetani. Shetani alianza na Yesu. Sasa wewe unaomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo vita inakuja, hii inakuja, hii inafuata, hii inafuata. Lengo lake akuzuilie usikuwe na amani, usikuwe free. Lakini kupitia maombi ya usiku huu unakuwa free.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unakuwa free. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unakuwa free. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uzito wote, vizuizi vyote vya maombi ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. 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 Amen.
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 Nimemaliza. Shika sadaka yako.